Kwa majina naitwa Aziza Suedi, ni mwanzilishi wa kampeni ya Wewe ni wa Thamani hapa Tanzania. Wewe ni wa Thamani inajikita katika kumtengenezea mazingira kijana wa Kitanzania ya kuweza kujiamini na kuijua thamani yake. Lakini naomba nichukue nafasi hii kuwashauri pia kuwahamasisha vijana wenzangu mbalimbali ndani ya nchi hii Tanzania kuweza kuwania nafasi katika chaguzi za serikali za mitaa, hususan vijana wa kike. Naomba niwahamasishe vijana wa kike wachukue fomu waweze kugombea nafasi mbalimbali katika chaguzi za serikali za mitaa. Wanawake tunaweza. Wanawake tumewezeshwa tayari na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Tunaona mfano hai kabisa kutoka kwake yeye mwenyewe binafsi Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanamke na anaongoza nchi na anafanya mazuri mengi ndani ya nchi yetu na taifa zima pamoja na dunia nzima inakiri hivyo. Lakini pia tunaona spika wa bunge letu Dr. Tulia Ackson. Dr. Tulia yeye ni spika wa bunge la Tanzania, lakini pia yeye ni rais wa mabunge duniani. Amefanya vizuri sana na anaaminika na kuaminika na Watanzania na zaidi ya Watanzania. Wanawake tunaweza. Tunaona nafasi mbalimbali ndani ya serikali na katika Chama cha Mapinduzi, hususan upande wa vijana. Tunamwona dada yetu Jokate, yeye ni katibu mkuu wa UVCCM hapa Tanzania. Amefanya mambo mengi makubwa na anaendelea kufanya vizuri sana kama mtoto wa kike. Wanawake tuna mifano mingi ambayo imetuzunguka, ambayo inaashiria kabisa uwezo wetu na inaonesha na kuthibitisha kwamba sisi ni wanawake ambao tuna uwezo, sisi ni watu ambao tuna uwezo na tunaweza kuaminika katika nafasi za uongozi. Vijana tujitokeze katika kuchagua na kuchaguliwa. Vijana tujitokeze kupiga kura. Wanawake tujitokeze katika kuwania nafasi mbalimbali katika chaguzi za serikali za mitaa. Tunaweza, nguvu tunayo, uwezo tunao na mazingira tunayo ndani ya nchi yetu inasapoti sana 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 vijana wa kike. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kuweza kuisaidia nchi yetu. Nawapenda sana na nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.